Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ni wakati sahihi kabisa. Bado tupo katika ziara ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, mwamba wa miambani, gwiji hili, mume wa wachawi, yeye mwenyewe ndio upenda kujiita hivyo. Lakini pia hapa tulipo bado tuko Malela, tunaongea na watu mbalimbali, waumini mbalimbali ambao huwa wanakuja maeneo haya kupata dua za Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri katika kongamano la huruma. Nipo na mama yangu hapa. Mama, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hali zaidi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri.
Ndio. Ndio, ujio wa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri kwako wewe, labda una ushuhuda gani, labda kwamba tangu amefika daktari kuna hili na lile?
Mimi nasema kwa ujio wa Daktari Sheikh Sharifu Firdausi, yani amekuja kanasema amekuja kuokoa maisha yangu kutokana na hali ilivyokuwa huko nyuma, natoka alivyofika hapa na kupata dua zake, kwa hiyo na kupata na mawaidha yamenitoa sehemu moja na kunipeleka sehemu nyingine.
Ndio. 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 Kuna jambo labda ambalo mtazamaji angependa kujua zaidi kwa upande wako wewe, labda una ushuhuda ambao umekuwa labda ulikuwa unakutatiza zaidi, lakini tangu daktari amefika unaona hili umefunguliwa, au kuna kitu unakiona cha utofauti tangu kufika kwa Sheikh Sharif?
Mambo ambayo yalikuwepo ambayo yanaweza kutoa ushuhuda nayo, kwa sababu mimi hapa nina miaka 4 niko ndani ya ndoa na mume wangu, lakini nina miaka 4 ili tendo la ndoa nilikuwa siliwezi kabisa ndani ya mwili wangu, kiasi kwamba nilikuwa mume wangu akiweza kuniingilia nilikuwa napata machungu makali na maumivu makali, naumia vibaya sana na miaka 4, kiasi kwamba ili tatizo nikakuta tena basi tena sina uwezo wa kulitatua.
Ndio. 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 Ndio, subhanallah. Ndio. Ndio, unaumia, ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini baada ya kufika kwa Sheikh Sharifu na kupata dua zake, namshukuru Mwenyezi Mungu hapa nilipo, yani sijui nisemeje.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kwa ujio wa Sheikh Sharifu, yani umekuja kuokoa maisha yangu.
Ndio, ndio. Matokeo yake mazuri, unaona kabisa matokeo yake mazuri.
Yani mimi kwangu ni matokeo yake mazuri mazuri kwangu na mengine mpaka kwa familia yangu.
Sawa. Ndio, wakati wa hiyo miaka 4 ya hilo tatizo, hiyo shida ambayo ilikuwa inakukumba, ndoa yako ilikuwa inateterekaje, au ilikuwa mumeo naye ni mstahimilivu hali kama hiyo?
Mimi nashukuru mume wangu kutokana na ile hali ilivyoanza kunijia, kwa sababu mume wangu ni mstahimilivu kweli.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Namshukuru sana mume wangu.
Ndio.
Laiti kama ingekuwa tu wanaume tu wengine wengine, yani sasa hivi niko sina ndoa, kwa sababu mume wangu nilikuwa ananivumilia na yani alikuwa ananionea huruma, kitu tunashindwa jinsi gani ya kufanya je wa kutatua tatizo hili, lakini alikuwa alinivumilia kwa muda wote huo, kiasi kwamba mume wangu yani ilikuwa siku tuko wawili, sio atapolala kule kwake kule, yani mwili wangu unakuta mwepesi na kuna muda natamani hata kufanya tendo, lakini ikiwa peke yangu.
Ndio. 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 Ndio, ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Anapofika tu kuja siku ya kurudi ya kula, yani sitamani hata nishike, na akinishika mwili wangu unapata maumivu makali.
Anapofika huna hamu naye kabisa. Ndio. Ndio.
Akinitaka tendo la ndoa ndo kabisa, yani mpaka nafikia natoa machozi nalia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nafikia ile hali inashindikana.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua za huyu kijana aliyetuletea kwa mapenzi yake Allah, yani namuombea maisha marefu Sheikh Sharifu aweze kutusaidia, kwa sababu tatizo hili sikutegemea kama naweza nikapona au likafikia hatua hii niliyofikia sasa hivi.
Kijana, ndio. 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 Shehe anasema kuwa ana neno lake kubwa ambalo huwa anasema kuwa wakati wa Mungu ni wakati sahihi, lakini pia ana lingine kuwa hakika hiyo sio hali yako, umekwamishwa na wachawi. Na yeye huwa anawasaidia zaidi watu ambao wamekwamishwa na wachawi, wao wanarudishwa nyuma na wachawi. Wewe baada ya hali hiyo kukutokea, uliona ni kawaida au uliona kabisa labda kuna husuda za watu?
Hii ni hali ya husuda za watu, kwa sababu kwa miaka hiyo ya nyuma haikuwahi kuwa hii na hiyo hali, sikuwahi kutoka, ni hali imenikuta watoto baada ya kujifungua na magonjwa matatizo makali niliyopambana nayo, nikakutwa na ganzi mwili nzima.
Ndio. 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 Ndio.
Hivyo sasa hivi nimebakiwa na ganzi ndani ya miguu, lakini naye toka hapo, toka bafika Sheikh na hizo dua zake anazotupatia kidogo inaanza kuyeyuka yeyuka, lakini chanzo ndo hicho.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini naamini kabisa si mambo ya kikawaida, kwa sababu hata hospitali ilishindikana.
Ndio. Hata hospitali ishindikana. Sawa, shehe tangu afike hapa huwa ana neno lake moja huwa analisema kuwa tia nia. Wewe ulikuwa ni nia tu peke yake au ulikuwa chochote kitu ambacho huwa anakuja nacho, labda kwa mfano mafuta, huwa unachukua chochote kitu, au ni nia tu peke yake ambayo ulikuwa unatia na mambo yakafunguka kama hivyo?
Baada ya kufika hapa, maanake kwanza nilitoka nyumbani na kutaka na kutiania kuwa nakuja kufanya najua kupata mawaidha pamoja na duha kutokana na matatizo niliyokuwa nayo.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini namshukuru Allah, baada ya kufika hapo kupata dua zake nikapata na yale mafuta.
Ndio. Ndio. Ndio.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, yani kupata yale mafuta na tatizo Nasema kama tatizo hilo la kwanza limekwisha.
Ndio. Tatizo la kwanza limekwisha, lakini pia kubwa lipi ambalo daktari yule pale sasa hivi anakutazama, kubwa lipi lingine ambalo unatamani zaidi akufungulie kwa kupitia dua zake?
Kupitia dua zake naomba kubwa, hasa kutokana nazongwa sana ndani ya mwili wangu, nazongwa sana na maadui kwangu, nazongwa sana mpaka na familia yangu.
Ndio. Pole sana.
Yani hapa nilipo sina hata riziki, kiasi kwamba shekhe leo ametangaza pale kuna fursa ya duha ambayo itakayofanyika siku ya Jumamosi, lakini hapa nilipo hiyo duha naitamani sana, lakini sielewi au ataniwezeshaje ili hadi niweze kushiriki dua hiyo kutokana na matatizo ndani ya mimi na pamoja na familia yangu pamoja na mume wangu pamoja.
Ndio. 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 Jumamosi, ndio. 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 Lakini dua unaitaka sasa.
Yani dua ninaitaka sana kutokana na neema niliyokuwa nayo, kiasi kwamba toka siku zile mpaka leo hii, mimi leo hii yani kitu cha ajabu, yani mpaka mume wangu haelewi.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kitu kutoka, lakini na kingine nasikitika sana kwa mabaya ambayo wanamzungumzia, haya maneno ambayo wanazungumza kusema shehe kwa watu ambao sielewi wana itikadi gani wanambeza.
Ndio. Ndio, ndio. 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 Wanambeza shekhe, wanabeza ujio wa shekhe.
Yani mimi inaniuma sana, yani mimi inaniuma sana kwa sababu yeye ni mtetezi wa kwetu sisi wanyonge.
Ndio. Ndio.
Sisi ambao tusiokuwa tulikuwa hatuna uwezo wa kupata matibabu kwa sababu hatuna uwezo wa kipato, tulikuwa hatuna uwezo wa kujua tatizo letu linafungukaje.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini leo kwa dua za Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Sheikh Sharif Firdausi, yani ameweza kutatua matatizo yangu.
Ndio. Ndio. Ndio, pole sana. Na shehe amesema, ametangaza pale huu muhadhara una siku 3 za kuisha. Yani una siku 3 wa kufanyika hapa uwanjani, siku ya 4 anaweza akaondoka. Kwa upande wako wewe unaona umeshatosheka tayari au
Yani mimi kwa ninavyopenda mimi, ingekuwa kama inawezekana, yani shehe wangu angekaa hata mwezi, yani hata mwezi mmoja, mimi nilikuwa nahitaji akaendelee kukaa hapa ili tuweze tu kupata zile, kwa sababu tunabadilika, tunaelimika, kuna vitu vingine tuvijui tunavipata hapa, tunapata madua, tunalala kwa amani majumbani kwetu.
angekaa hata mwezi?
Kwa hiyo mimi nashukuru kwa hilo, yani shehe ingekuwa kwa inawezekana hata mwezi mmoja angebaki hapa.
Na wachawi unaona wanavyoumbuka na vitu unaona vinavyotolewa.
Na yani kwanza niko nakipenda zaidi hawa watu wanaibeza na hivi vitu ambavyo vimetolewa na shehe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama inawezekana shehe huyu angewaita wachawi wote na wakaelezea wenyewe juu ya vile vitu ambavyo vitu wa shehe.
Ndio.
Maana ili watu kuthibitisha, je, wanasema vitu shehe kaviweka, sio vitu vyake, sio vitu si shehe sikavifanyaje?
Ndio.
Sasa yeye bora angekuja wangewaita, alafu wenyewe wangetoa ushuhuda pale wachawi wenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio, sawa sawa. Na hilo shehe, kwa shehe hilo linawezekana. Nikushukuru mama yangu. Na nenda akapumzike, mapumziko mema.
Asante sana. Amen.
Ndio, ni wakazi wa Malela ambao wanatoa ushuhuda mkubwa sana, lakini kubwa kabisa wanasema Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri angekaa hata mwezi, maana siku ambazo zilizobakia alizotangaza pale wamesema bado hawajatosheka. Mimi naitwa Heri Mpingashari, nyuma ya kamera yupo ndugu yangu kabisa Director Awadhi, msimamizi mkuu ni Alhabibi Mungia, lakini pia usisahau kwenye mitandao yetu yote ya kijamii anasimamia Director Vasha ambaye anafanya mambo yake makubwa kabisa na sababisha picha zing'ae upande ule. Mimi naitwa Heri Mpinga, shukrani sana.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.